Friend, how are you, sir?
Yes, Mr. Kamawa, I'm good now.
Now, niko na maneno.
Leta maneno kwa sababu najua hauna, ukikosa nakupa.
Wacha leo niko na maneno.
Leta maneno nisikie.
Unajua, nimeenda mahali nikakuta, nikipita tu katika pilika pilika zangu, nikakuta jamaa amepigia fundi wa nguo kelele. Eh? Ati jamaa ako na
Kwani ilikuwa imeshona mfuko iko nyuma?
Sijui ameulizana nini. Nikakuta hii kitu kumbe si mimi peke yangu, juu kuna wakati pia mimi fundi alinitenda kitendo sitawahi sahau. Sasa nataka kujua, je, wewe umewajipata katika harakati ya wewe na fundi wa nguo?
Fundi wa nguo? Acha kuongea bwana. Mimi si niko na event ya best yangu.
Hizi zenu za mnazitaka chave.
Alafu mimi ndio nilikuwa organizer hiyo event.
Wewe ndio ulikuwa umepewa department sasa ya nguo.
Nihakikishe kila mtu amevaa nguo vizuri, kila kitu iko sawa. Mimi chadhi miezi, yaani wiki 2 kabla ifike. Nikapeleka wadau wangu wakapima nguo, kila mtu kipimo ikachukuliwa, kitambaa nikaleta.
Na mkalipa.
Nikampatia deposit, au nimpatia three quarters of the amount alikuwa anataka. Mimi nangojea siku 3 hivi niende nguo, Kwa sababu nguo zilikuwa za watu kama watu 10 na kitu.
Uende nguo.
Mimi huyo siku 2 zimebakia, kaenda. Nafika, fundi, nguo zimefikia wapi? Aliuliza nguo gani zenye tulipima hapa na wale wazee?
Ai, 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 ai.
Hoja nini aliniambia? Ningeomba warudi niwapime tena kwa sababu hiyo kipimo niliwapima zilipotea.
Ai, ai, ai. Na chale na hiyo asubuhi.
Na chale na ni kesho asubuhi.
Ai, ai, ai.
Niambie.
Mafundi wa nguo mrekebishe hapo. Na nakwambianga fundi mzuri ni wa kichwa peke yake. Kinyozi.